Abe wifi.
Mimi nimekuja hapa leo kwa niaba moja tu. Naomba mnisamehe na naomba hasa wewe dadangu, naomba uongee sana na mume wako. Naomba amsamehe mdogo wangu, anisamehe mimi pia, maana hili sasa limekuwa ni la kwangu mimi na mdogo wangu. Matatizo tunayopitia sasa hivi ni makubwa sana, tunapitia changamoto nyingi. Nazalilika mimi, sina raha hata kutembea popote pale, nanyoshewa vidole ovyo mimi. Kama ni adhabu jamani, mdogo wangu imemtosha, atakufa mdogo wangu jamani. Naombeni sasa ifikie hatua mnionee huruma, naombeni mnionee huruma. Wewe uzungumze na mme wako, lakini pia wifi, naomba uongee sana na kaka yako aweze kumsamehe mdogo wangu. Atakufa mdogo wangu, ni mmoja tu, ni wa pekee. Yeye ndo msaada wangu, yeye ndo ngao yangu. Akifa mimi nitaishije jamani? Yule ni wa kiume, mimba mtoto wa kiume ataizaaje? Jamani, naombeni sana. Najua wewe ni mme wako yule, unajua namna ya kuzungumza naye. Najua ukitumia wanauke wako, hekima na busara ulionayo, ukitumia kwake, pengine anaweza akakusikiliza, akaweza kuleta nusura kwa mdogo wangu, akamsamehe mdogo wangu. Naomba ujitahidi unihurumie mimi lakini muhurumie na Sefu. Yule ni binadamu, amekosea na adhabu mliompa, kama ni mwelewa, ameshaelewa, hawezi kurudia tena.
Unajua dada, kuhusu swala la kudhalilika, si wewe peke yako ambaye unadhalilika hapa kijijini. Mimi, mume wangu, hata wifi yangu pia, kwa sababu hata sisi huko mitaani tunasemwa vibaya sana. Laiti kama hili jambo lingelikuwa ndani ya uwezo wangu, basi ningemtua Sefu huo mzigo aliowekewa, kwa sababu ukiangalia makosa sio ya Sefu peke yake, hata wifi yangu pia anahusika, kwa sababu alikuwa anajua fika kama yeye ni mwanafunzi na bado akaingia kwenye mahusiano. Na kuhusu mume wangu dada, unamfahamu vizuri sana. Mume wangu ana asili fulani vya ukorofi, lakini ni mwanaume mwenye moyo safi, ila kuelewa pia ni ngumu, hasa kwa muda huu ambao anaongozwa sana sana na hisia na hasira. Lakini Arafa pia alinifata akaniomba nijaribu kuzungumza na kaka yake, lakini anamfahamu vizuri kaka yake, si mtu wa kuelewa vitu kirahisi hivi, ila labda tu nikuahidi na nimwahidi na wifi yangu kwamba nitajaribu kuzungumza naye, japo nisikupe matumaini moja kwa moja kwamba atanielewa, kwa sababu mume wangu sio mtu wa kuelewa kirahisi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wifi, wewe hasa ndo unaweza kuwa na uchungu sana na hili swala.
Abe wifi.
Mimi najua mlikubaliana na mlikuwa mnapendana, na ndio maana ikafikia hatua ya kubebeshana mimba. Naomba sasa ifikie hatua umuonee huruma mwenzio, hata kama alikukosea. Kama adhabu mmempa, adhabu mliompa ni kubwa sana, imemtosha jamani, imemtosha. Naombeni sasa ifikie hatua mhurumie kakaangu, arudie hali yake ya zamani, hawezi kurudia tena. Naomba uzungumze sana na kakaako. Ukimuomba, ukamuomba kwa dhati kabisa, atamsamehe mdogo wangu. Dada, naomba uniombee msamaha kwa mume wako, nakuomba, naomba.
Amna dadangu, hapana, hapana, hauna haja ya kupiga magoti.
Tunapitia wakati mgumu sana na mdogo wangu. Huenda ukimwomba msamaha anaweza akakusikiliza na akamsamehe mdogo wangu.
Usijali dadangu, nitazungumza. Yule mimi ni mume wangu na imani atanielewa. Nitazungumza naye na imani pia hata Sefu amejifunza kutokana na makosa, hawezi kurudia tena hichi kitu ambacho amekifanya.
Basi kama mtafanya hivyo, kama utaomba msamaha akakuelewa akamsamehe mdogo wangu, Mimi nitashukuru sana. Wifi, endapo utafanya hivyo nilivyokuambia na ukafanikiwa kweli akamsamehe mdogo wangu, mimi nitawashukuru sana.
Sawa wifi yangu, usijali, kuwa na amani.
Mimi naomba niondoke niende nikamkute kule mdogo wangu.
Haya sawa dada, haina shida.
Haya, kwa elimu.
Haya, karibu tena. Haya sasa umeona? Yaani kwa ajili ya ujinga wenu wenyewe watu wawili mmesababisha watu wazima hawakai kwa amani, wanazozana kila siku kwa sababu ya ujinga wenu wenyewe watu wawili. Hivi alafu mbona unapenda kutuzalisha kila siku wewe? Ah!
Kwani wifi, kwani mimi sina haki ya kupenda? Huo ni ujinga wake. Kwani nani aliyemshauri kwamba atoroke aende mjini? Hiyo ni mistake tu fulani ilinipitia.
Alafa, ukae humo ndani uombe Mungu. Napoongea na kakako maluane yake asiwe kichwani.
Yaani unacheka cheka tu na nini?
Eti dada, nimesikia eti mdogo wako ana mimba eh? Ni kweli?
Unasemaje?
Mdogo wako ana mimba, ni kweli?
Wewe ni mwehu nini? Hivi unajua mimi nilikuwa nakaa najua wewe ni mtu mwenye heshima, mwenye adabu zake, eh? Unaniheshimu. Yaani nilikuwa nakuchukulia ni mtu unayeniheshimu vizuri sana. Nakuuliza uko sawa?
Niko sawa.
Hivi unaweza mwanaume anaweza akawa na mimba? Ulishasikia wapi?
Mbona cheti tumekiona kule kijiweni. Amepita pale jamaa. We, tunajua.
Hivi kumbe wewe ni mbea hivyo? Wewe ni mwehu nini wewe? Hivi unatoka kule unakuja kuniambia mimi habari za umbea umbea hapa?
Hivi. Sasa ngoja kwanza.
Za maneno maneno huko ya mitaani.
Ngoja dada, kaenda wapi? Maana bwana mimi kule kuna kademu kamenizingua. Sasa unaonaje nikawa
Wewe naomba uwe na heshima. Tena naomba uniheshimu. Mimi nilikuwa najua unaniheshimu, kumbe ni mpumbafu hivyo. Hivi unaanzaje kuniambia maneno ya kipumbafu hivyo? Kwa taarifa yako, mdogo wangu mimi ni mzima, ni mzima, hana ugonjwa wote. Nao unayosema ni ya umbea tu.
maana
Wambea wakubwa nyie, msionaga neno na wala msiosikiaga jambo. Kwa hiyo naomba hapa kwangu uondoke na nisikuone tena hapa.
alafu
Na uende kuambia wambea wenzako kule, mimi mdogo wangu ni mzima na hana tatizo lolote.
wewe tunajua.
Hayo mambo ni ya umbea wenu huko.
Wewe dada tunajua. Unajua nini? Tunajua A to Z yule ana mimba. Ila sio mbaya. Kweli sisi ni wambea. Unajua kazi ya umbea malipo waga ni live.
Naomba uondoke hapa kwangu na naomba unipishe. Hizo habari zako za kiau kiau usiniletee mimi hapa. Hayo mambo yenu ya upumbafu ya umbea umbea wenu huko mitaani, sitaki niusikie hapa kwangu. Hayo maneno ni ya uongo.
Taratibu.
Ondoka hapa kwangu, sitaki nikuone.
Shemeji.
Na sitaki nikuone umekanyaga kwenye mji huu, nitakumwagia maji ya moto mimi.
Sasa sikiliza. Naenda kutangaza msikitini. Naenda napiga mbiu nyumba kwa nyumba kutangaza. So unanikatalia nisimuoe mdogo wako? Sasa utaona. Utaona.
Yaani mtu mengine nakwambia hivi, ole wako kanyage hapa, maji ya moto yanakuhusu.
Maji ya moto ni
Yanakuhusu, ole wako kanyage kwenye mji wangu. Mimi wa Mbeya ni maji na moto.
ngoja kwanza hapo kuna maji ya moto ni mdogo wako utakuwa unamkanda kanda eh?
Hebu ondoka hapo kwangu, nipishe mimi. Shenzi type wewe.
Yaani kumbe baba, mimi ngajua tayari ushaondoka.
Ah, leo nipo. Leo?
Kwa hiyo utoke leo.
Ah, niende wapi?
Sasa mume wangu, nahisi ni muda mzuri sana mimi na wewe kuzungumza. Unajua mume wangu, kuna muda inabidi tujifunze kusamehe na kusahau yaliyotokea. Kwa sababu ukiangalia hapa Sefu sio mkosefu peke yake. Arafa pia ana makosa. Kabla hajaingia kwenye mahusiano alikuwa anajua kama yeye ni mwanafunzi, ilibidi awe na msimamo kama mwanafunzi. Mume wangu, sasa Tuangalie na upande wa dini. Dini yenyewe inasema samehe 7 mara 70 baba. Yaani hiki ambacho nafanya mume wangu unakosea. Jaribu kuvaa viatu vya Sefu, alafu
Hebu vivae wewe. Vivae wewe uone kama vinakutosha. Unajua nimeamini nyinyi wanawake akili zenu ziko zigzag. Hey, ziko zigzag. Ina maana alichokifanya utaka mimi nimfurahie. Utaka mimi nimchekee alichokifanya. Mimi nilimwita nikamwekea mikakati namna ya kufanya. Nikamuelezea. Eh bwana, toa mali umue kwa gharama ambayo nilitaka mimi. Yeye akajiona mjanja anataka kukimbia ende mjini. Maana yake nini? Ile mimba ungebaki unailea wewe.
Mume wangu.
Ah, ungebaki unailea wewe.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini.
sijazungumza kwa ubaya. Ni wajibu wangu mimi kama mke wako kukutoa kwenye hiyo njia yako mbovu na uje kwenye njia sahihi. Dini hairuhusu.
Ah, kimya. Wewe. Wewe. Unataka kutoka vidonda? Unataka nikukandamize mpaka kutoka vidonda?
Mume wangu, yule ni kijana. Pengine hakujipanga kuwa na familia, imetokea akaghafilika kama
Ah! Ndani. Huna kazi ya kufanya? Huna kazi ya kufanya mpumbavu wewe? Ina maana umeamka asubuhi asubuhi unakuja kuniharibia siku, si ndio?
Hapana.
Sitaki kusikia mdomo mdomo. Sitaki kusikia mdomo mdomo wako. Sitaki kusikia chochote. Mimi sitaki kabisa, sitaki, sitaki.
Mume wangu, ni kwa heri, lakini dini haikubali hichi kitu kabisa. Yani unamkosea Mwenyezi Mungu kwa kumwadhibu mwanadamu mwenzio wakati hiyo si haki yako.
Unavitafuta vidonda wewe.
Mimi niko ndani. Lakini wewe unafikiria ambacho hiki nimekwambia mume wangu.
Puzi puzi, mimi sitaki kusikia kabisa. Ujinga ujinga sitaki. Yaani mwanamke wangu mimi mwenyewe unanipangia namna ya kuishi? Eh? Sitaki kusikia chochote hapa. Mimi sitaki kusikia chochote kwenye familia yangu. Familia yangu, familia yangu, sitaki kusikia ujinga ujinga kwenye familia yangu. Ujinga ujinga tu, pumbavu pumbavu, mimi sitaki kusikia kabisa. Puzi puzi. Yaani mke wangu mwenyewe unakuja kuniambia pumbavu kama huu. Mke wangu mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Yaani unanigeuka alafu unaniambia ujinga ujinga saizi.
Bwana kaka.
No, no, no.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukurani nyingi sana kwako kwa kutuvumilia kutokana na pesa ulizotuambia tuzitafute, tumechelewa kuzileta. Tumepitisha muda, lakini haukuchukua hatua mbaya, ila ulichukua jukumu la kutuvumilia mpaka sasa. Kwa hilo pekee linanifanya nikuombe msamaha, linanifanya nikushukuru. Lakini pia ule mzigo uliotuambia tuulete, leo tumeuleta, tumekuja nao.
Swadakta. Mke wangu kazungumza leo. Wewe umezungumza leo. Hapo kazungumza.
Naomba huo mzigo.
Mzigo wetu hapa.
Umekamilika?
Ndio, kukamilika kabisa.
Swadakta. Ah.
Umekamilika kabisa.
Eh?
Ndio.
Milioni he?
Milioni 5.
Nikupe. Ah, nikae nao mimi. Basi mimi niseme kitu. Unajua mimi sikufanya yale kwa sababu ya kumkomoa. Isipokuwa nilitaka wengi wao wachukue funzo juu yake yeye. Kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wanaanzishaga mahusiano na watoto wa kike, wanafunzi, bila kufikiria kwamba mwisho wa siku nini kitatokea. Hivyo kupitia hili, walioona, waliosikia na watakao kuendelea kusikia lililotokea juu yako, nadhani watachukua tahadhari. Si inaeleweka vizuri? Kutembea na msichana wa shule, mwanafunzi wa shule, ni sawa na kujipalia moto kichwani. Ni sawa na kujipalia moto kichwani mwenyewe kwa mikono yako. Na wewe kuanzia leo mimi nakukabidhi moja kwa moja kwa mwenzako ili muweze kwenda kulea kiumbe kwa pamoja. Maana sioni haja ya kuendelea kubaki hapa. Hivyo mimi nimekwisha kuwasamehe na wapeni baraka zangu, mkawe na maisha mema. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Nashukuru kwa kunisamehe, pia kwa kumsamehe baba watoto wangu. Nashukuru sana.
Lakini pia kaka, ninashukuru pia kwa kumsamehe mdogo wangu na kumtolea lile tatizo alilokuwepo nalo ambalo ulimwekea kwa hasira. Najua sisi binadamu tumeumbwa tuna nyongo, na lile kweli ni kosa, tulikosea. Kwa siwezi nikakulaumu kwa wewe kuchukua maamuzi uliyoyachukua. Ni hasira za kibinadamu. Ila kwa sababu umemsaidia mdogo wangu, umeweza kumtolea tatizo lake, kwa sasa yuko salama kabisa. Kwa kweli nina furaha sana na ninashukuru sana kwa moyo wako huo wa kusikiliza na kusamehe.
Na kingine mume wangu nilikuwa naomba niongezee kuhusu Sefu na wifi yangu Arafa. Arafa,
Abe wifi.
kutokufunga ndoa kwako wewe na Sefu haimaanishi kwamba Sefu si mume wako. Nyinyi sasa mnakwenda kuwa familia. Sefu anakuwa kichwa cha familia na wewe unakuwa moyo. Na huyo mtoto ambaye umembeba hapo ndiye atakayekuwa kiunganishi cha mapenzi kati yenu. Kikubwa tu wifi yangu Arafa, kuwa mvumilivu, uwe msikivu kwa Sefu, msikilize sana Sefu, muelewe. Na hisi utakuwa umejifunza vitu vingi sana kutoka kwangu, kwa sababu mpaka leo mimi na kakako tuko hapa. Na hisi unaelewa vizuri sana wifi yangu. Sefu, Arafa ni binadamu, ana mapungufu yake. Ukizingatia na hii hali ambayo yuko nayo, huwa tuna mabadiliko kidogo ya tabia. Kwa hiyo mvumilie tu kwa hiki kipindi kifupi, na imani mtakuwa sawa. Arafa, ikitokea Sefu amekukosea, Sefu amekukwaza, kuna wifi yako hapo. Wifi yako ndo msiri wako. Wifi yako ndo kila kitu kwako, ambaye amechukua nafasi yangu mimi na kaka yako. Yaani kwa sasa hivi ukigombana na Sefu, sio mpaka ukimbilie kwangu kwa kaka yako wakati kuna wifi yako. Na imani umenielewa wifi yangu.
Sawa wifi, nimekuelewa. Tena nashukuru kwa kunisamehe. Nashukuru sana wifi yangu.
Usijali wifi yangu.
Mnajua najivunia sana. Najivunia mno mno. Unajua aliyempa jina la Semeni huyu Huyu aliyempa hili jina la Semeni mke wangu hakukosea. Mke wangu kasema mambo mazuri sana. Wewe mke wangu umesema mambo mazuri sana.
Bwana shemeji, nashukuru sana kwa kukubali nimchukue mke wangu. Na kama unavyojua bwana shemeji, mimi katika mazingira haya huwa sikai sana, nakaa mjini, na nadhani mimi na mke wangu kesho au kesho kutwa tunaweza kwenda kuishi mjini.
Mimi nimekwisha kuwasamehe kama nilivyokwisha kusema, na nikutakieni baraka njema kabisa. Sasa hebu kamchukulie begi lake. Sawa jamani. Umeweka vitu vyake vyote sawa?
Vitu vyake vyote nimeweka.
Basi sawa.
Sasa bwana shemeji, basi sisi tunaomba tukuage.
Naam, naam. Ah, basi kila la heri.
Sawa sawa.
Kila la heri. Sasa naona sasa wewe mwenyewe mtu wako.
Hakuna shida.
Wifi, mbaki salama.
Aya wifi yangu.
Baki salama kaka.
Sawa, mkaishi salama.
Aya kaka.
Kila la heri kabisa jamani.
Sawa bwana shemeji.
Kila la heri.
Aya, sisi tunaenda.
Sawa, uwe na safari njema. Sawa jamani, muende salama. Na kitokea mwingine mwambie aje, mke wangu ana mimba. Lakini asisahau kuja na milioni 5. Sitazaa wa kike?
Wa kiume.
Wa kike wewe Chikibunda ingepatikanaje bila kuwa na dada wa kike?
Aya sasa.
Mimi naona niende kwenye kahawa.
Wewe kwenye kahawa nenda, lakini hizo hela acha ndani.
Sipunguzi hata 100.
Nakujua. Hizo hela acha ndani.
Twende bwana.